Lakini ndugu Zuena kutoka Jumbi tunakushukuru, na hili nilijibu sambamba na ndugu Ramadhan wote kutoka Jumbi. Wamezungumzia swala la watu wanaokula ovyo hadharani katika kipindi hiki cha Ramadhani.
Hadharani katika kipindi hiki cha Ramadhani. Ndio.
Kama nilivyosema kwenye utangulizi wa mazungumzo yetu ya leo ni kwamba bahati nzuri mara hii Ramadhani imeenda sambamba na Kwaresma ambapo hata ndugu zetu wa Kristo na wao wapo kwenye mfungo.
Kwenye mfungo.
Na bila shaka kila dini ina taratibu zake, lakini kwenye kufunga kuna fanana.
Ndio.
Na wao wanafunga kama sisi, lakini wapo ambao wa Waislamu na Wakristo lakini hawafungi.
Sahihi.
Sasa hawa tunajipanga vipi au tuna mikakati gani? Mikakati ni ile ile ya kila siku, na kama tulivyotoa kwenye taarifa zetu, kwanza tumewatanabahisha wa masheha kukagua kwenye maeneo yao na kutoa taarifa, lakini jeshi la polisi na wenyewe wana dhima hiyo, kwa sababu serikali imetoa maelekezo. Wenzetu Baraza la Sanaa na wenyewe walitoa maelekezo ya jumla ya serikali kuhusiana na namna gani watu wakae katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu.
Ndio.
Kwa hiyo kila taasisi kwa nafasi yake imeweka mikakati ya kudhibiti zile tabia ambazo hazipaswi kufanyika katika kipindi hiki. Sasa sisi kwenye mkoa wetu, kubwa ambalo tulisisitizana kupitia kamati zetu za usalama na masheha ni kupeana taarifa na kuchukua hatua.
Sahihi.
Hatua zipo kisheria. Anayekula hadharani serikali ilishaelekeza. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaomba sana, kama Jumbi, bahati nzuri mimi nakaa Jumbi. Kama Jumbi kuna watu ambao wameanza kuonekana wana tabia hizo, ni kupeana taarifa. Na endapo wametoa taarifa kwa masheha na bado wanaona hayo matendo yapo, wasisite kuja hata ofisi ya mkuu wa mkoa muda wowote.
Sawa sawa.
Lakini watoe taarifa pande zote kwamba katika maeneo fulani na sisi tutawalinda. Kwa sababu wakati mwingine wananchi wanashindwa kutoa taarifa kwa sababu wana hofu, huyu nikimsemea siku ya pili atanidhuru. Kwa hiyo sisi tunalinda watoa taarifa. Jeshi la polisi linawalinda watoa taarifa.
Ndio.
Kamati zetu za usalama zinawalinda watoa taarifa. Watoe taarifa kwa utaratibu ili tuweze kuwachukulia hatua wale ambao wanafanya vitendo hivyo hadharani. Kuna wanaokula, kuna wanaolewa wakazurura pia. Kwa hiyo yote haya tutayachukulia hatua mara tutakapobaini kuweko kwake.